Karibu tena ndani ya Esta TV kukufahamisha na kukujuza historia mbalimbali zinazopatikana hapa nchini Tanzania, ikiwemo historia ya makabila yanayopatikana hapa nchini Tanzania pamoja na historia za watu maarufu wanaopatikana hapa nchini Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ndani ya Esta TV tunamzungumzia aliyekuwa maarufu sana hapa nchini Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Mtu huyu alikuwa karibu sana na vijana katika masuala zima ya mahusiano, ndoa na pamoja na ushauri wa kibibilia. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi. Mtazamaji, utakuwa nami mwanzo hadi tamati. Jina langu ni Astrida Samuel, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu. Marehemu mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi alizaliwa mwaka 1975 mkoani Tabora. Dr. Peter Mitimingi alikuwa mchungaji mshauri, mwalimu na mwanasaikolojia. Alipata shahada ya elimu ya Kikristo, Diploma in Christian Education, katika chuo cha ICM Seminari nchini Kenya, na kisha alipata shahada ya kwanza ya degree theolojia. Alipata shahada ya uzamili na mshauri wa saikolojia katika chuo cha Uganda University na kupata shahada yake ya uzamivu yani PhD kutoka African Graduate University. Dr. Mitimingi alikuwa mchungaji na mkurugenzi mkuu wa kanisa la Voice of Hope Ministry of Tanzania. Alikuwa mwanzilishi na mchungaji kiongozi wa kanisa la Warehouse Christian Center. Alikuwa mwalimu na mkufunzi wa makongamano mbalimbali ya Kikristo pamoja na makongamano ya kijamii nchini Tanzania na katika nchi mbalimbali ulimwenguni. Pia Dr. Peter Mitimingi alikuwa mzungumzaji katika vyombo mbalimbali vya habari na pia alikuwa mwandishi wa vitabu mbalimbali vya mafunzo ya neno la Mungu, mahusiano, ndoa, ushauri nasihi, na aliandika zaidi ya vitabu 40 enzi za uhai wake. Alikuwa mratibu na msimamizi wa huduma za kimataifa za uongozi. Alikuwa mshauri wa saikolojia katika mashirika ya kimataifa yani USA na mashirika mengine. Dr. Peter Mitimingi ni mshauri katika moja ya taasisi za serikali za Marekani, United States Institute of Peace. Alikuwa mwalimu wa shule, mshauri wa Biblia, pia ni mwalimu kwa baadhi ya vyuo vikuu. Marehemu mchungaji na mwalimu Mchungaji Peter Mitimingi aliugua ghafla siku ya Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 5 2020 na kupelekwa katika hospitali ya taifa Muhimbili siku ya Jumapili tarehe 3 mwezi wa 5 2020 akiwa anapatiwa matibabu. Marehemu mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi ameacha mke na watoto wanne. Mtazamaji wa Esta TV, na hiyo ndiyo historia ya mwalimu mchungaji Dr. Peter Mitimingi. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Na kama ndo mara kwanza kutembelea chaneli hii, usisahau kusubscribe kisha gonga alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu.